Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la hukumu za tajwidi, na kitabu tunachokitumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi, na leo tumeamua kurejea upya somo la saba, somo nambari 7, darasa namba 7, ambapo kidogo kuna makosa ya ikhtilafu za kiufundi katika setting, na hasa tulisoma ilikuwa ikisikika voice na ukurasa ukabaki umeganda hivyo hivyo bila kumove, kusogeza yale maneno tuliokuwa tukiendelea kuyasoma kama utaratibu wetu kwamba sauti hii inaambatana na maandishi. Kwa hiyo leo tunarudia tena somo letu kuanzia hapo katika ukurasa wa 10 ambapo ni ma haddul iqlab lughatan wa istilaha, upi mpaka wa iqlabu kilugha na kisheria. Tutaanzia hapo inshallah. Sin swali, ma haddu iqlabi lughatan wa istilaha, ni upi mpaka wa iqlabu kilugha na kisheria? Maana nini maana ya iqlabu katika lugha ya Waarabu na kwa mujibu wa wataalamu, yani kisheria, wataalamu wa kisomo cha Qur'ani. Jim jawabu, amma lughatan fahuwa tahwilu shay'in, ama kilugha ni kubadilisha kitu, an wajihihi, kutoka katika ile sura yake, bimaana kutoka katika ile asili yake. Wa amma istilahan, na ama kisheria, fahuwa ja'alu harfin makana harfin akhara, nayo ni kujalia herufi moja kuwa kukaa mahali pa herufi nyingine, ma pamoja na muraatil ghunnati, kuchunga ghunna. Hiyo ndiyo maana ya iqlabu. Sin swali, kam hurufu liqlabi, ni ngapi herufi za iqlab? Jim jawabu, hurufun wahidun, ni herufi moja tu. Wa huwa albau, nayo herufi hiyo ni b, bau b manake. Kwa hiyo b ndiyo herufi ya iqlabu, bimaana inapokuwa imetanguliwa na nun sekne au tanwini, basi hiyo hapo ndiyo mahali pa iqlabu. Yani kuna nuni sakna afu mbele yake kuna be, au kuna tanwini fathatain kasratain dhammatain afu mbele yake kuna be, basi hiyo ndipo mahali pa iqlab. Sina swali, ma amthilatu dhalika, ni upi mfano wake? Jim jawabu, mithaluhu inda nuni min kalimatain, mfano wake pindi inapokutana na nuni katika maneno mawili bimana tofauti. Ina maana huku inaishia nun na huku inaanza bau, ndio maneno mawili tofauti. Sasa mfano wake, angalia katika mabano hapo mbele kuna min afu kuna baadi. Utasomaje ukikuta hivyo? Kwa unatakiwa usome hivi: mim ba'd, mim ba'd. Utasoma katika sura ya namna hii. Wa min kalimati, na kama ikiwa katika neno moja, bimaana neno ni moja, lakini katika hilo neno kuna herufi ndani yake, ima kuna herufi katika hilo neno ya nuni afu imefuatana na bau. Kama mfano hapo neno lo katika mabano mbele imeandika yumbitu lakum, umeiona hapo yumbitu lakum. Utaisomaje hii? Hii utasoma yumbitu lakum, yumbitu lakum. Utasoma katika utaratibu huo, bimaana hapo katika nuni sekne inabadilika, inakuwa change, yani ile nuni inasikika ni mim. Kimaandishi imeandikwa nuni, lakini kiusomaji na change inakuwa ni mim, kama tulivyosoma hapo mim, mim baad, mim baad, yumbitu lakum, yumbitu lakum. Wa mithalu tanwini, na mfano wake katika tanwini, ukikutana bimaana tanwini na bau, ikiwa katika hali ya tanwini inakuwaje? Angalia hapo pameandikwa samiun basir, nadhani umepaona kwenye bracket hiyo kuna samiun basir, afu mbele kuna alim bima kanu. Kwa hiyo tunasomaje hapo sasa? Samiun basir, samiun basir, samiun basir. Au hapo mbele ukaendelea alimun bima kanu, alimun bima kanu. Fuatilia wale wataalamu wa usomaji wa Qur'ani duniani, ingia Google, YouTube, mtandaoni, tafute msomaji utakayempenda kiraa yake, wafuatilie katika hizi ayati, wasikize kwa makini vile wanavyopita, basi utaweza kustafidi na utaweza kujifundisha kitu ukilinganisha na haya tunayojifunza. Sina swali, ma haddul ikhfai lughatan wa istilaha, nini mpaka wa ikhfau kilugha na kisheria? Bimaana nini maana ya ikhfau kwa mujibu wa lugha ya Waarabu na sheria au kanuni ya wataalamu wa kisomo cha Qur'ani? Nini maana yake? Jim jawabu, amma lughatan, amma kilugha, fahuwa nayo ni asitru, ni kuficha. Wa amma istilahan, na amma kisheria, fahuwa nayo ni ibaratun, ni ibara ani nutqi, inayotokana na kutamka, biharfi sakini, herufi yenye sukuni, ari, kwa umbali. Ai, maana yake khali, Iliyowekwa mbali, ani tashdidi, kutokana na shadda, ala sifatin baina idhari, na inakuwa katika sifa baina ya kudhihirisha, wal idghami, na kuingiza, maa baqai lghunna, pamoja na kubakia ghunna, fi harfi alawwal, katika ile herufi ya mwanzo, wa huwa nunu sakinatu, herufi yenyewe nayo ni nuni yenye sukuni, wa tanwini, na tanwini, bimaana fathateni, dhammateni au kasrateni. Hiyo ndiyo maana ya ikhfa'u. Sini swali, kam hurufu likhfai, ni ngapi herufi za ikhfa'u? Ngapi? Hurufuhu 15, herufi zake ni 15. Awailu kalimati hadha albayt, herufi hizo ziko mwanzoni mwa maneno katika hii beti ifuatayo katika ukurasa unaofuata. Fuatilie katika ukurasa unaofuata ambao ni ukurasa wa 11. Angalia hapo beti yenyewe imeandikwa kama ninavyosoma ifuatavyo: sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha dhaliman. Hiyo ndiyo beiti. Maana ya maneno hayo katika hiyo beti, katika tafsiri Kiswahili imesemaje? Aliposema sif dha thana kam jada shakhsun qad sama, anasema msifie mwenye sifa, ni wangapi wameweza kujitahidi. Dum tayyiban zid fituqa, dumu kuwa mzuri, zidisha uchamungu. La dhalima, acha udhalim. Naomba radhi kwamba mimi si mtaalamu sana katika usomaji wa beiti za kishairi, lakini ukipata wataalamu watakavyokusomea vizuri kwa kuzingatia vile vina na kadhalika, utastafidi hii shairi. Lakini ala kuli hali, cha muhimu kuzingatia kwamba hii beiti katika kila neno lililopo hapo, ile herufi inayoanza kwenye lile neno basi ndiyo herufi ya ikhfa'u. Kwa mfano hapo neno la kwanza sif, swadi, unaichukua hapo neno la kwanza, herufi moja hapo swadi ni herufi ya ikhfa'u. Alafu alipokuja dha, unachukua dhali. Thana unachukua the, herufi ya tatu. Kam unachukua kaf, herufi ya nne. Jada unachukua jim, herufi ya tano. Shakhsun unachukua shin, herufi ya sita. Qad unachukua qaf, herufi ya saba. Sama herufi unachukua sin, herufi ya nane. Dum unachukua dali, herufi ya tisa. Tayiban unachukua te, herufi ya 10. Zid unachukua zei, herufi ya 11. Fi unachukua fi, herufi ya 12. Tuqa unachukua te, herufi ya 13. Dha unachukua ladi, herufi ya 14. Dhalima unachukua the, herufi ya 15. Zinakuwa zimetimia ni herufi 15 za nini? Za ikhfa'u. Sin swali, ma mithalu dhalika, ni upi mfano wake? Jim jawabu, mithalu nuni inda swadi, mfano wa nuni inapokutana na swadi, min kalimateni, katika maneno mawili tofauti. Bimaana neno la kwanza limeishia na nuni, neno linalofuata limeanza na swadi. Kwa mfano kama hapo mbele an salatihim, kwa unasoma an salatihim, an Salatihim, an salatihim, unasoma katika hali hiyo, bimaana ile nuni ndio inakuwa katika inabakia daima na gunna. Wa min kalimati, na ikiwa katika neno moja wasomaji unsurna, unsurna. Wa tanwini, na mfano ikiwa katika hali ya tanwini, sawa. Qauman salihin, qauman salihin. Waqis ala dhalika baqi al-ahrufi almadhkurati, na ukisie katika mifano, bimaana ujifanyie mazoezi kupekua herufi zilizobakia. Hapo imetolewa kwa uchache, lakini herufi hizo zote utazikuta katika Qur'an. Ukifunua Qur'ani zingatia inapoishia nuni sakina na hizo herufi zilizofuatia au tanwini, basi upite kama tulivyopita katika hii mifano iliyowekwa hapo. Wa ila huna, mpaka hapa kwa leo, bimashiatillahi tutakuwa tumekamilisha somo letu la hukumu ya nun sakne na tanwini. Hukumu ya nun sakne na tanwini ambayo tulisema ni nne. Ya kwanza ni idhhar, tukaichambua tukakamilisha na mifano yake. Ya pili idgham, tukaichambua tukaikamilisha na mifano yake. Ya tatu ni iqlabu, ambayo katika somo hili tumeichambua tumeikamilisha na mifano yake. Na ya nne ni ikhfa'u, katika somo hili tumeichambua tumeikamilisha na mifano yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment na mwisho kutuombea dua ili Allah atupe nguvu na atuafikishe tuweze kujitahidi kuzifikisha faida hizi. Atupe afya na atupe maarifa makubwa ili tuweze kuendelea kupeana inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.